Tarehe 28 tuna jambo letu
Maneno hayo. Okay.
Ala.
Tuna jambo letu na ambalo limekwisha endelea kuiweka Tanzania kwenye spotlight ya dunia baada ya kuzinduliwa kule Marekani.
Okay.
Nazungumzia Royal Tour, ile documentary ya Royal Tour ambayo sasa baada ya kuzunguka maeneo kadha wa kadha na hapa nyumbani Tanzania, tutapata fursa ya kuizindua na kuitazama hapa nyumbani Tanzania, na
Mm.
Yes.
itafanyika kwenye Geneva of Africa siku ya tarehe 28 Alhamisi kule Arusha A Town.
Arusha.
Yeah.
Yes, na mgeni rasmi ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwepo pale kama alivyokuwepo kwenye hizi nyingine zote,
Mm. Mm.
Yes.
pamoja na mtengenezaji wa ile filamu Bwana Petersburg ambaye pia ni mshiriki mwenza wa kutengeneza hii filamu pamoja na Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Sasa macho na masikio muendelee kutega kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV.
Ndio.
Tutawaeleza kinagaubaga na
Yes.
Mm.
tutawaambia kinagaubaga yale yaliyotokea kule. Hivi tulikuwa tunajaribu kuangalia, watu wengi walikuwa wanauliza baadaye Watanzania wote tutaionaje?
Mm.
Nikawaambia ule utaratibu Big Daddy kwamba kwa sababu gharama za kutengeneza hii filamu nchi haikutoa kiasi chochote cha pesa, wale watengenezaji watalazimika kuziuza.
Yeah.
Kwa hiyo tutazinunua kupitia platform mbalimbali.
Mm.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Na tayari umekwisha ona interest iliyojengwa na baadhi ya makampuni makubwa kule Marekani, ambaye jana pia tumeona mikataba kadha kadha imesainiwa, lakini pia kuna mikataba mingine ambayo ya watu wenye ambao ni wafanyabiashara wakubwa wameshaanza kuiangalia Tanzania kwa jicho la ziada.
Mm.
Yeah.
Nimeona kuna watu ambao wamesaini mkataba kwa ajili ya kuja kuanzisha uzalishaji wa umeme kwa kutumia njia ya upepo, ambao tuna maeneo mengi ambayo tumebarikiwa upepo upo wa kutosha kama
Yeah.
Mm.
kule Same, Singida. Kuna mambo mengi ambayo yamekuja sasa, yamekuja baada ya kuchechemuliwa na ile filamu. Kwa hiyo kama tulivyozungumza awali, si tu kwenye masuala ya utalii bali pia hata kwenye nyanja nyingine za kiuchumi.
Uchumi wengine wa kawaida ya.
Na nimeona hii mikataba iliyosainiwa jana tayari itakuja kutengeneza ajira zaidi ya 300,100 na kwa wakati mmoja.
Umeona hiyo eh?
Jana nimeona kwenye taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu.
Yeah.
Basi bwana, tupige makofi
Kwenye Amazon.
Tatu.
matatu ya moto.
Yeah.
Good morning. Habari za asubuhi.